Habari yako boss?
Salama salama, binti mrembo. Ehe, hawa ndo wageni wanaotakiwa kuingia kwenye ofisi yangu. Safi kabisa. Karibu mtoto.
Asante. Samahani boss. Mimi nilikuwa natafuta kazi na nikaleta application yangu hapa, na kwa bahati nzuri nimeona jina langu limetoka katika listi. Kwa hivyo nikafika pale nje nikaulizia ni utaratibu ni wa kufanya, wakanielekeza nije kwenye ofisi hii.
Aha, umefika mrembo, umefika na elewa kwamba uko sehemu sahihi kabisa. Ah, kazi zipo, kazi zipo nzuri kabisa, na mimi nilikuwa nimeshaandaa kabisa. Kutokana na jina lako zuri tu nilijua kabisa hata wewe utakuwa mrembo sana, na kwa hivyo nikachagua kwamba wewe utakuwa sekretari wangu. Ni lazima niwe na kuona kila wakati, kwa hivyo utakuwa sekretari wangu. Lakini kama unavyofahamu, inavyojulikana katika Umoja wa Mataifa na kila mahali kwamba sekretari mara nyingi anakuwa ni rafiki au naweza nikasema ni mpenzi wa boss. Kwa hivyo ninaomba uelewe hivyo, na kama uko tayari basi niambie ili nijue kwamba nimeshapata mtoto mzuri.
Ha? Yaani mimi niwe mpenzi wako? Aka. He, mimi nimekubaliana kabisa na mama yangu, natoka nyumbani nikiwa najua kabisa naenda kutafuta kazi. Mimi hapa, sikia nikwambie, nimekuja kutafuta kazi, sijaja kutafuta mpenzi mimi. Sina haja na mpenzi mimi, ninaye wa kwangu, tunapendana vizuri. Sina haja ya mpenzi. Kazi ipo, nipe nifanye. Basi.
Aha, kwa hiyo inaonyesha hujanipenda mimi, si ndio?
Sijakupenda kabisa mwenzangu.
Na inaonyesha utakuwa mbishi kwenye mambo mengi sana. Basi haina shida, haina shida mrembo. Kazi ziko nyingi kama nilivyokuambia, na kazi mojawapo ambayo ulikuwa umeshachaguliwa ni kwambie tu nikuweke tu wazi, ilikuwa ni kwamba utakuwa ukiosha choo cha jumuiya pale, ni public toilet. Utakuwa ukitusafishia mara tatu kwa siku, kila siku, mpaka pale kampuni itakapoona utendaji wako mzuri wa kazi, basi utapandishwa cheo.
Ha? Yaani mimi nikasafisha choo? Yaani mimi kazi yangu ndio ya kusafisha choo? Mbona hivyo jamani, watu mnadharau elimu za wenzenu? Mimi nina digrii moja kweli, nije nisafishe choo kweli? Ha? Alafu ndio inakuwa vipi? Mi hata hiyo kazi siitaki kwa kweli. Nibadilishieni tu sehemu nyingine. Hapana jamani. Jamani,
Kwa hiyo wewe unakataa hiyo kazi kwa sababu una digrii moja?
Ndiyo maana yake.
Yaani wewe kuku kweli wewe. Yaani wewe kwa sababu una digrii moja ndio unajifanya unachagua kazi, wakati kipimo cha thermometer kina digrii 100 na bado kinafanya kazi kwenye kwapa.